Kukithiri kwa matendo ya wizi katika shehia ya Kisauni wilaya ya Magharibi B kumekuwa kukiwakosesha amani wakazi wa maeneo hayo. Mama mmoja ambaye ni mlemavu wa masikio Bi Khadija Hamza, ambaye inasemekana kila mara wezi wanaingia ndani mwake usiku wakati amelala na kumuibia kutokana na tatizo lake la kutokusikia, hadi kumpelekea bibi huyo kukimbia nyumba yake na kuhofia kufanyiwa vitendo vibaya. Hali hiyo imewapelekea wakazi wa maeneo hayo kuzungumza tukio hilo pamoja na kuiomba serikali kumsaidia mama huyo pamoja na jamii kwa ujumla.
Kwa hivyo tunaomba wabunge, masheha, madiwani, mpaka rais mwenyewe wamsaidie huyu kiumbe.
Sheha kwanza afatilie, kwa sababu hawawezi wapo na anajulikana na wana uhakika hasa kama ni wizi wapo hasa watu fulani fulani. Lakini tunashangaa sheha yenyewe hachukui zile hatua zinazotambulikana hasa.
Hali ya matukio ya wizi katika mtaa wetu, matukio yapo kweli, na kutokana na watu wenyewe kuwa hatuwajui wanajificha. Kwa hiyo wanapelekea vijana wengi sana ni kubadilika, kuvunja uaminifu kwa jamii na vitu vingi tu. Swala hili la wizi alizungumzia kwamba serikali ichukue hatua, kwa sababu wizi sio mzuri, kutokana na watu wengi tu wanabadilika.
Mimi nadhani lile swala la polisi jamii, askari jamii lingerejeshwa tena kwa njia nyingine, kwa sababu katika kijiji chetu hichi ili lilikuwepo awali, lakini kwa sasa hivi limekufa. Sasa naamini kwamba matukio haya huwa yanatokea sana usiku. Sasa ile askari jamii awali watu walikuwa wakiogopa sana kwenda kuranda usiku, kwenda kuvunja, kwa sababu naamini kwamba tukikutana na askari jamii watatuchukulia hatua. Sasa hili swala la askari jamii ningemshauri sana sheha na wanakijiji kiujumla, tuliregesheni swala la askari jamii kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kitusaidia sana awali.
KTV iliona haja ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ni Magharibi B Captain Silima Haji Haji na kumshauri mama huyo kupata mtu wa kukaa naye.
Bado nashauri apate mtu wa kuishi naye katika hii nyumba. Lakini jengine hili ambalo maelekezo tushatoa kwa masheha wetu wote wa wilaya Magharibi, lazima kuwe na askari jamii.
Lakini pia amesema kuwa matukio hayo wameyapokea na wanayafanyia kazi.
Labda kuna kitu mlango unafunguliwa sasa hivi, sasa nalo tatizo. Lakini hata kama mtu kama mzima ni vyema kuwa na mwenziwe ili wakapata ile kusaidiana linapotokea tatizo. Mimi nataka nizungumze hivyo, lakini bado hili jambo tunalichukua.
Aidha, Kapteni Silima ametoa wito kwa vijana wanaoishi maeneo hayo na kujihusisha na vitendo hivyo vya wizi na ubakaji.
Vijana hawa ambao wanafanya shughuli hizi tunasema kwamba waache, kwa sababu hivi si vitendo vizuri. Watafute kazi za kufanya, na sisi tukiwakamata basi tutawachukulia hatua za kufanya. Na hizi operation kwa sababu tunazozifanya sasa na tunafanya operation sasa hivi, naamini tutawatia mikononi na tutawachukulia hatua.